Asante. Sasa nitaongelea topic ambayo I would say imekuwa ina mambo mengi sana. Labda nianzie nyuma. Masturbation au kujichua au punyeto ni kitu ambacho kimeanza miaka mingi sana.
Okay.
Yes, lakini watu wengi walikuwa
Hatujui.
hawatujui kwa sababu labda kulikuwa utandawazi ulikuwa hamna. Yes, na tafiti zinaonyesha ya kwamba asilimia 21 mpaka 41 ya 27 actually mpaka 40 ya wanawake wanafanya punyeto na asilimia 65 ya wanaume wanafanya punyeto. Lakini ukichukua kwa wale ambao yaani kwa hivyo tumesema kwamba ni asilimia 27 mpaka 40 ya wanawake wanafanya na asilimia 65 ya wanaume wanafanya. Lakini ukichukua wale watu ambao wamezoea kufanya, wanawake wanazidi asilimia 16 zaidi kufanya punyeto kuliko wanaume. Na hiyo inachangiwa na kwa sababu mwanamke kumfuata mwanaume, kumfuata kwa ajili ya kumwambia kwamba ana hamu ya kufanya mapenzi ni vigumu kutokana na mila na desturi zetu, na hii iko dunia nzima. Imeonekana kwamba mwanaume ndo amekuwa ndo mtu ambaye anaanzisha mara nyingi kuomba tendo hilo la ngono, si ndio?
Yeah.
Yes. Kwa hivyo ni kitu ambacho kinafanyika sana na kimetokea, na ndio maana watu wengi wamekiwekea ile guilt, wamekiwekea ile kufili vibaya, kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika ili kusudi kuweza kuwafanya watu kama control. Chukulia mfano miaka ya nyuma kulipokuwa hakuna upasuaji, wazee walikuwa wanawaambia kina mama wasile mayai kwa sababu wakila mayai mtoto atazaliwa bila nywele. Lakini walikuwa na akili kwa sababu kulikuwa hakuna upasuaji, unajua mayai yana protini nyingi. Mama akila protini nyingi mtoto atakuwa mkubwa. Walikuwa wanaamini hivyo kwamba akila protini nyingi mtoto atakuwa mkubwa. Akiwa mkubwa anaweza kukwama na mtoto akashindwa kutoka, kwa hiyo akashindwa kufanyiwa upasuaji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wazee wengi pia walikuwa wamevitengeneza. Kwa hiyo hata kwenye swala la punyeto pia nalo limetengenezewa hizo myth na zengwe kubwa kutokea huko nyuma. Kwa hiyo nimejaribu kufanya tafiti nyingi kuangalia kuhusiana na mada. Ukagundua watu wengi walikuwa wanawatisha watu, wanawaambia kwamba inasababisha mtu asipate watoto, wanasababisha mtu aishiwe maji mwilini au aishiwe nguvu, inamfanya mtu apate homoni zake zisibalance. Walikuwa wengine wanawaambia kwamba inamfanya mtu ile kiungo chake labda kiungo cha kiume, uume upungue, uwe kuwa mdogo.
Unakuwa mdogo. Na ndo hapa tunaona maswali pia.
Wengine wanasema yes, wengine wanasema inasababisha kupungua kwa mbegu, kuzalishwa kwa mbegu. Wengine wanasema inasababisha mtu ashindwe kuona. Wengine wanasema inasababisha mtu apate chunusi. Wanasema utapata makwapa yenye nywele nyingi. Wengine wanasema itakufanya uwe na upungue nguvu za kiume, na wengine wanasema yes, wengine wanasema kwamba yani hivi vitu vyote ni vitu vifanyia utafiti, watu wanaamini hivyo kwamba inaweza kumfanya mtu pia apunguze hamu ya kufanya mapenzi.
Masturbation, eh?
Hivi vitu vyote vimewekwa kwenye jamii, wameviweka hivyo. Sasa tunakwenda kujibu sasa kitu kimoja kimoja. Kwa hiyo kwa kuanza sasa, masturbation au punyeto ni nini? Ni kitendo cha mtu au mwanaume au mwanamke kujishika nyeti zake kwa dhumuni la kujipatia au kujikidhi ile hamu yake ya mapenzi, hamu yake ya kingono. Sasa kitu hiki kimekuwa kinafanyika kwa mtu, yani ni mtu huyo mmoja, mwingine anaweza akatumia vidole vyake, wengine wanaweza akatumia vitu au vifaa fulani. Mwingine anaweza kuna watu nakumbuka tu hivyo kwa chuo walikuwa kuna mtu anaweza akakaa tu hivyo akavuta hisia, yani anavuta hisia. Tulivyokuwa shule ya sekondari kuna watu walikuwa wanafanya vitu vya ajabu. Yani kuna watu tulikuwa tunashindana. Nimesoma shule ya Mia Boys tu. Watu walikuwa wanashindana yani mtu anashindana kwa maana atamaliza haraka.
Kuna mashindano ya namna hii.
Yani yani anatumia tu, anafanya selo tena.
Kwa hiyo mnakaa kwenye mashindano kabisa.
Anavuta, kwa hiyo upo hapo amekaa, mtu anashindana yani kwamba nani atamaliza mapema. Kwa hiyo kuna mtu anaweza kukaa hapa amevuta tu akashangaa ta. Kwa hiyo ya ni hivyo. Kwa hiyo sasa kwa ufupi, kufanya hivi kunawasaidia watu wengi kuweza kutambua ule, kwa sababu jamii zetu haziongei sana kuhusiana na hivi vitu na vinavyohusiana na mapenzi.
Mm.
Kwa hiyo ni njia pekee ambayo mtu anapata kujifunza limiti zake ni wapi, anajifunza namna ya kumanage hivyo, kujua kwamba sasa hivi mbegu za kiume zinatoka au la. Lakini pia kwa mwanamke aweze kujifunza kwamba ile kupata kufika kileleni kuna ladha ipi.
Mm. Na wengi hawafiki.
Yes. Yes. Kwa hiyo tafiti zinaonyesha kwamba asilimia 60 ya wanawake, zaidi ya asilimia 60 ya wanawake hawafikishwi kileleni wakati wa kufanya mapenzi, na wengine zaidi ya asilimia 40 ya wanawake wakati wanafanya mapenzi ni kama wanalazimishwa, sitaki kutumia neno kwamba wanabakwa, lakini ni kama wanalazimishwa kufanya, wanafanya sio kwa sababu wanataka, ila wanafanya kwa sababu inawalazimu kufanya, sio kwa matakwa yao wenyewe.
Mm.
Yes. Kwa hivyo baada ya kufanya utangulizi huo mkubwa kabisa wa dakika kama 6, tunakuja sasa kwenye faida. Nini faida za kufanya masturbation au nini faida za kufanya punyeto?
Mm.